Jua hapa, unielewa? Ndivyo ninavyoifahamu Cuba. Yaani nimekwenda kila eneo katika nchi ya Cuba. Cuba ni nyembamba hivi afu ndefu, kiko kama Malawi. Unaanza huku magharibi, kuna mji pale unaitwa Maria la Gorda. Maria la Gorda, Maria la Gorda maana yake Maria mnene, ehe, Maria mwenye nyama nyama, Maria la Gorda. Alafu unakuja Isabel Rubio. Isabel Rubio maana yake ni Isabel mwenye nywele zile kama za dhahabu za kizungu zile, Isabel Rubio. Kutoka Isabel Rubio unakuja San Cristobal. Ehe. Ukitoka San Cristobal unaingia Las Terrazas, Artemisa, umeelewa? Artemisa unaingia La Habana au ni mnaisema Havana kwa Kiingereza. Ukitoka Havana kuna njia mbili, kuna moja iko kaskazini, unanyosha moja kwa moja kama kilomita 100 hivi unafika mji unaitwa Matanzas. Ni mji unafanya uvuvi sana, umeelewa? Alafu mbele ya Matanzas unapata mji mwingine unaitwa Varadero. Huu ndio mji wao wa utalii. Kuna hoteli pale Varadero, na Varadero ni kama kirasi, si ndio? Kina kilomita 30. Pale kuna hoteli ambazo zina uwezo wa kubeba vitanda 50,000. Hii nitakuja kuwaeleza baadaye kwamba kwenye utalii si tunacheza, umenielewa? Alafu hoteli ya nyota tano unaipata pale kwa dola 75, si kama unanielewa? Ruti ya pili unaipiga katikati hapo, unatoka La Habana unafika Mayabeque. Mayabeque ni mahali wanalima matunda, viazi, unajua mahitaji yale ya mboga mboga, chakula kutoka mashambani. Mayabeque unapiga moja ndefu mpaka mji mmoja unaitwa Santa Clara. Santa Clara ndipo ambapo amezikwa Ernesto Che Guevara de la Serna. Sijui umeelewa vizuri eh? Ehe, kiufupi Che. Hapo Santa Clara. Ukitoka Santa Clara unakwenda Sancti Spiritus. Sancti Spiritus kuna papo unakata kona moja kali kushoto, afu unakata kona moja kulia. Ukitoka Sancti Spiritus unapiga ndefu tena mpaka mji unaitwa Ciego de Avila. Ukitoka Ciego de Avila unapiga ndefu mpaka Camagüey. Camagüey ni mojawapo ya miji mikubwa mitatu kule Cuba. Ukitoka Camagüey unapiga nyingine ndefu mpaka mji unaitwa Las Tunas. Ukifika Las Tunas kuna pacha mbili. Pacha ya kaskazini na kupeleka Holguin, ndiko alikozaliwa Comandante NF Fidel Castro Ruz, umeelewa, ambaye tunamuita baba wa mapinduzi ya Cuba ya mwaka 1959 na kiongozi wa kihistoria, ndio Mwalimu Nyerere wao. Katika pacha ukipiga kushoto chini kutoka pale Las Tunas, hiyo unaipiga ndefu mpaka mji unaitwa Bayamo, umeelewa? Bayamo kuna vyuo vikuu pale, ni mji mwingine mzuri sana. Una usanifu wa majengo ya kiulaya ulaya hivi. Hapa nyuma nilipokuambia pale Santa Clara, ukipiga chini kusini unakuta mji mmoja unaitwa Cienfuegos. Cienfuegos Kiswahili chake ungesema mioto 100. Cien maana yake 100, Fuegos maana yake moto, so 100 fires. Hata tunarudi tuko Bayamo. Ukitoka Bayamo unanyosha mbele tena unafika mahala kunaitwa Santiago de Cuba. Santiago de Cuba ndiko ambako kulikuwa kitovu cha mapinduzi ya mwaka 59. Pale ndo kuna ile milima ya Sierra Maestra ambapo Fidel Castro, Che Guevara, umejua Comandante Camilo Cienfuegos, umejua na wengine walipiga sana pale, piga sana, piga sana vyuma mpaka wakamtoa dikteta Batista. Sasa kutoka Santiago de Cuba pale ndo amezikwa Fidel Castro, Comandante Fidel Castro, Comandante El Jefe Fidel Castro, yani pale wanasema amiri jeshi mkuu wa mapinduzi ya Cuba na kiongozi wa kihistoria amezikwa Santiago de Cuba. Ukitoka Santiago de Cuba ukipiga tena nyingine ndefu unatokezea Guantanamo. Pale ndo watu wengi mnafahamu kuna ile sehemu ambayo inakaliwa kwa mabavu na nchi ya Marekani. Na ukitoka pale Santiago, pale Guantanamo kuna njia moja unaichukua baharini baharini, afu unapanda milimani vibaya mno, yani Kitonga inasubiri, Nyang'oro inasubiri, unakwenda kutokezea mji mmoja unaitwa Baracoa.
Sio kama umeelewa vizuri. Huo mji umefungwa Cuba kwa miaka mingi sana. Alikuja kuitoboa barabara ya kufika Baracoa Comandante El Jefe Fidel Castro. Afu point ya mashariki zaidi mwa Cuba inaitwa Punta de Mais. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mi Cuba nimeenda kila pahala, hata ukiniuliza pale La Habana au nimeita Havana, kila pahala nimekwenda maeneo ambayo mtu hata Mcuba anasema, "Umefika hapa?" Ah, ndio. Nitakupatia maeneo kama matatu hivi kwamba pale Cuba maeneo maarufu sana pale Cuba imegawanywa, ile Havana imegawanywa kwa manispaa wanaita municipio. Mimi nyumba ya ubalozi iko katika municipio de Playa, hiyo ni maanake hiyo ni manispaa ya beach au Playa. Afu kile ki sub municipality kinaitwa Cubanacán. Cubanacán ndipo ambapo kulikuwa kuna ukumbi mkubwa wa mikutano na nyumba za viongozi, wageni wake wengi walikaa. Kuna mji, kuna eneo limezungushiwa lina nyumba za viongozi inaitwa Laguito, na hata siku nitawasimulia siku nyingine, anahitimisha utumishi wake katika nchi ya Cuba Che Guevara, mambo yalimalizika Laguito. Eneo lingine ambalo mimi nimelipenda sana ni kama Mwananyamala yao fulani hivi inaitwa Municipio Marianao. Ehe, yani huko yani Mwananyamala, yani Mwananyamala yani nilikuwa napapenda sana, umeelewa? Huko Marianao kuna Lalisa, kutoka Lalisa kwa mfano kama unaenda moja kwa moja Marianao, Lalisa, mbele kule kuna sehemu inaitwa Beja 26, yani mzuri miaka 26. Alafu unaenda mbele tena kuna sehemu inaitwa Novia de Mediodia, yani wanasema mchumba wa mchana. Unaenda mbele moja kwa moja, ngoma inaitwa Punta Brava. Kule ndo nimeenda kuzijua mara ya mwanzo bei za mitungi ya gesi Punta Brava. Muze mtu anakujua Havana, Punta Brava anakujua. Haya, ukirudi huku town kuna Central Havana, balozi nyingi ziko katika eneo inaitwa Miramar, ziko kando kando ya barabara, mtaa mkubwa Cuba unaitwa Quinta Avenida ama Fifth Avenue. Ukitoka hapo au sio bwana, unaenda Miramar, Miramar unaenda Vedado. Unaona? Vedado ndio eneo ambapo middle class fulani wanakaa, magorofa mengi yako pale. Ukitoka Vedado mbele ndo Central Havana, unaelewa? Central Havana. Ukitoka Central Havana ukipandisha kama kaskazini unakwenda Havana Vieja, yani Old Havana. Ukitoka Old Havana ukarudi Vedado ukapanda juu unatoka sehemu nyingine inaitwa Nuevo Vedado, yani New Vedado, ni maeneo yaliyojengwa mapya na watu wamehamia, ni kidogo kama ushuani fulani hivi, lakini eneo mimi nimelipenda sana ni mahali ambapo Plaza de la Revolucion, hiyo ndio sasa Revolutionary Square, ambapo ikulu iko pale, makao makuu ya chama yako pale na baraza la mawaziri, umenielewa? Hayo mambo matatu yako pamoja na yapo katika Municipio Plaza de la Revolucion, lakini wanakuambia mamlaka ipo Cerro. So ile Plaza de la Revolucion kimsingi ipo ni kama ilikuwa imemegwa, lakini ilikuwa sehemu ya Municipio de Cerro. Ehe, pale Cerro ni eneo fulani pazuri pazuri fulani, lakini bado ni kama eneo fulani unaweza kama vile Temeke Tandika hivi, ushafahamu. Ukienda mbele kidogo Cerro mbele utakuja kuitokezea tena Central Havana. Hapo katikati kuna eneo mimi nimelipenda sana inaitwa Cayo Hueso, si kama nilifahamu vizuri. Kwa hiyo then kuna upande wa airport, kuna upande wa Arroyo Naranjo, Arroyo Arena, maeneo yote haya.